Inyuma.
Sasa tunataka kujifunza faida ya kumtumikia Mungu.
Rero tugiye kwiga inyungu yo gukorera Imana.
Unapotumikia Mungu, yani wewe unakuwa umejipa insurance mbele za Mungu.
Mu gihe rero ukoreye Imana uba wihaye assurance imbere z'Imana.
Assurance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila kitu chochote kitakuvamia vamia, isipokuwa ni Mungu anataka kupima imani yako.
Si ikintu cyose gishobora gutera ubuzima bwawe kiretse ko ari Imana igomba kugenza ubuzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Lazima unakuwa na protection ya Mungu, kwa sababu Mungu anajua huyu ni mtu wa thamani katika ufalme wangu.
Ni ngombwa uba ufise uburinzi kuko Imana izi ko uri umuntu w'agaciro mu bwami bwayo.
Ukitaka kuwa mtu wa thamani katika wokovu, basi piga hatua ya kwanza kumtumikia Mungu.
Ushaka kuba umuntu wakomeye imbere z'Imana, ufata intambwe ya mbere mu gukorera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Wale ambao hamjui, sisi ambao tunajua kumtumikia Mungu hatuwezi kukaa kiti cha nyuma tukose kutumika katika nyumba ya Mungu.
Nimba mutabizi, twebwe tuzi agaciro ko gukorera Imana ngo dushobora kwicara inyuma.
Basi key verse ni Yohana 12 mstari wa 26.
Umurongo ngenderwako ni Yohana 12 ku murongo wa 6.
Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate.
16.
26.
46 aravuga ngo nihagira unkorera nankurikire,
Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
kandi aho nzoba ndi umukozi wanje niho azoba.
Tena mtu akinitumikia Baba yangu atamuheshimu.
Nihagira unkorera Data azomuha icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Unataka kupata value mbele za Mungu?
Uragomba kuronka agaciro imbere y'Imana.
Unataka upate thamani mbele ya Mungu?
Uragomba kugira igiciro imbere y'Imana.
Unataka Mungu asikusahau katika akili yake?
Ugomba ko Imana itakwibagira mu bwenge bwayo.
Basi anza kumtumikia Mungu.
Tangura ukorera Imana.
Yesu mwenyewe anatuhakikishia, anasema
Yesu ubwiwe aratwemeza
ya kwamba ukimtumikia Mungu lazima Mungu atakuheshimu.
ko niwakorera Imana, Imana izoguha icubahiro.
Unapomtumikia Mungu ni njia moja ya kujitengenezea heshima mbele za Mungu.
Mu iyo ukorera Imana ni inzira imwe yo gukora icubahiro imbere y'Imana.
Na kumtumikia Mungu ni kifunguo mojawapo ya funguo za mafanikio.
Kandi gukorera Imana ni umwe mu mfunguruzo zo kugera mu masezerano.
Biblia inasema Yesu unapomtumikia mahali alipo na wewe upo.
Biravuga ngo nuwakorera Imana ngo naye ngo aho uzoba, ngo aho Yesu azoba ari nawe niho uzoba uri.
Wakati unapomtumikia Mungu umejitengenezea ulimwengu wa thamani mbele ya Mungu.
Iyo uri gukorera Imana uba uriko urakiriyetinga se agaciro imbere y'Imana.
Na pia ni mmojawapo wa kumfanya Mungu akuwe karibu na wewe katika maisha yako.
Ni kimwe rero cyo gutuma Imana iba hamwe mu buzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mpendwa, ningekualika usibaki nyuma. Anza kupiga hatua, uanze kumtumikia Mungu polepole.
Jewe ndaguhamagarira ko utosigara inyuma, ahubwo utangure gutera intambwe yo mu gukorera Imana buhoro buhoro.
Nashukuru Mungu sana kwa maono ambayo msichana wetu Janet amekuwa nayo.
Ndashimye cyane kunyerekwa umukobwa wacu Janet yagize.
Kila tunapoimba watu walikuwa wanapepea mikono.
Rero igihe twaririmba abantu baguma bapepera imiyaga gusa.
Sasa yeye akaguza akasema hapana, si vitambaa ziko ili zipepee, tupepee bendera ya Yesu.
Kino n'ibitambara nibandika ngo dupepere amabendera ya Yesu.
Akajitolea hapo kwa kitu kenye amefanya kitu kikubwa mbele za macho ya Mungu.
Ico kintu yakoze ni ikintu gikomeye imbere y'Imana.
Na hiyo kitu alichokifanya ataendelea kukumbukwa.
Ico kintu yakoze ibitambara bipepera gusa azokwama yibukwa.
Sijui na wewe mpendwa utaanza hatua gani ili uonyeshe Mungu kwamba unamtumikia.
Sinzi nawe ugiye gutangurira ku yihe ntambwe kugira ngo wereke yuko ukorera Imana.
Na kama unamtumikia, mtumikie kwa moyo mzuri, ndio utaweza kupata faida ya kumtumikia Mungu.
Niba ukorera Imana, yikorera n'umutima mwiza, niho uzobona agaciro imbere y'Imana.
Mungu anataka moyo unaojiambia kumtumikia.
Imana igomba umutima wibwiriza kuyikorera.
Kuna wengine wanasema sisi hatuwezi kufanya hiki, lazima tulipwe.
Hari abandi bavuga ngo je sinokora iki, ngo ni ngombwa bandihe.
Mcheza keyboard anasema mimi nitacheza keyboard ninapolipwa.
Umuvuzi wa keyboard akavuga ngo nzovuza piano ari uko bandishe bampemvye.
Kazi yote unafanya kwa nyumba ya Mungu na unategemea kulipwa, hiyo ni laana unakuwa unajiombea.
Akazi kose ukora mu ngoro y'Imana utwiteze umushahara, n'umuvumo.
Lazima umtumikie Mungu ukitarajia malipo kutoka kwake.
Ni ngombwa ukorera Imana wiziga ibihembo ku ibivuye Ku Mana.
Na ndio maana unapojua siri ya kumtumikia Mungu, hakuna jambo lolote linaweza likakuvunja moyo,
Nico gituma ubuze ibanga ryo gukorera Imana nta kintu cyo guca intege,
kwa sababu unajua ni faida gani unatengeneza mbele za Mungu.
kuko ubuze agaciro uriko urakora imbere y'Imana.
Ni ile tu watu wanakuaga wanajifanya venye wanataka mbele za Mungu.
Ni kuriya gusa abantu bigira uko bashaka imbere y'Imana.
Hivi jirani yako mnafanya naye biashara, akikutukana kesho utaacha kwenda kufungua duka lako ati kwa sababu jirani yangu ananichukia, amenisengenya?
Mbega umubanyi wawe mukorana urudandazwa agututse, ejo uzokwanga kuja kugura bizinesi ngo nuko yagututse?
Jirani yako ambaye ana shamba karibu na wewe akifanya akikuvuruga, kesho utasema siendi shamba, jirani yangu mimi ananikwama, siendi shamba, utaacha kwenda?
Umubanyi musangiye umurima akugoye, tuvuga ngo ejo sinzogenda ku murima ngo umubanyi yangoye.
Mambo ya Mungu tu ndio wanadamu wana upuuzi mwingi tu.
Ibintu by'Imana niyo abantu bafise amanyanga menshi.
Mtu ukimguza kidogo anasema mimi nimeachana na hiyo kanisa.
Umuntu umukoze ko gato ati nje ndarekanye n'urwo rusengero baratsitaje.
Wapendwa, tufunguke macho. Ikiwa kama mbona kwa biashara huwezi kusema naachana na hiyo biashara kwa sababu Mungu amekusumbua.
Nshuti zanje, twuguruke amaso.
Mungu amekuwa.
Mbega muri bizinesi urashobora kuvuga ngo bantsitaje ngo singenda ku kazi?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu abicubahiro.
Lazima tujue ya kwamba unapomtumikia Mungu ni wewe mwenyewe unajitengenezea faida.
Ni ngombwa umenye neza yuko uri urikorera Imana, ni wowe wenyine uri kurikorera inyungu.
Kama jinsi jirani yako hivi, jirani yako anaweza kukukwaza, unasema mimi hii nyumba sitalala, jirani yangu amenikwaza.
Mbega umubanyi mubana muhira, mupangayi mugenzi wawe yo gutitaga mu inzu ndayihevye sindyamayo kubera umubanyi yansitaje.
Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo nyumbani,
Je ni igihe twari bato muhira,
walipokuwa wanakutukana ukiwa mtoto mdogo, unazira sitakula.
bagututse umwana muto atutse ibyo kurya ngo sifungura.
Kuna wakati ulikuwa unapatana na wazazi wengine ni kichwa ngumu.
Wacura n'abavyeyi bakomanaye bashishwe,
Wanafika wanasema kula chakula yote isha.
bagaca babwira abandi bana muvukana ati ibyo biryo mubimare,
Na ukilia unapigwa, unakula kiboko.
kandi wiyenzurire n'ikiboko
Mara mbili mara tatu mtu alikuwa anachangamka.
zibiri zitatu inshuro waca ucanga mu ati sosubira kuzira.
Mambo ya Mungu tu ndio mtu akiniguza nafika nasikia nakwazika, nasema nimeachana na hiyo.
Ibintu by'Imana nivyo bankozeko cyangwa umengo barangiriye nabi.
Sasa tujue ya kwamba unapomtumikia Mungu ni faida unapata wewe.
Umenye neza yuko ukoreye Imana ni inyungu yawe.
Mpendwa, jitie moyo.
Ishyiremo inkomezi.
Lazima vikwazo vitakuwa.
Ni ngombwa ibitsitazwa bizoba, Satani azokugwanya.
Lazima shetani atakupiga vita. Lakini endelea kuvumilia ukimwambia ninamtegemea Mungu.
Bandanya kwihangana uvuge ngo ndabandanya kwizera Imana.
Basi wakati wa nyakati za mfalme Hezekia
Rero mu gihe cy'umwami Hezekiya,
hakumtumikia Mungu kwa sababu yeye alikuwa anataka faida zozote.
we ntiyakoreye Imana kuko yagomba inyungu iyo ari yo yose.
Watu waliacha kumtumikia Mungu na wakaachana kabisa na mambo ya Mungu.
Abantu baretse gukorera Imana barekana n'ibintu by'Imana.
Na wafalme waliomtangulia wakaanza kufanya maovu mbele za Mungu.
Abami bamutanguriye batangura gukora ibizira imbere y'Imana.
Lakini mfalme Hezekia alipoingia akasema mimi nitamtumikia Mungu.
Ariko umwami Hezekiya ageze ku ngoma aravuga ngo nzokorera Imana.
Sasa ikafika siku moja akagonjeka.
Hagera igihe aragwara.
Wacha tusome hapo kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tusikie Biblia inasemaje.
Second King chapter 20.
Chapter 20 verse 1 to 6. Utasoma 1 mpaka 3 kwanza. Tutasoma Wafalme wa kwanza, Wafalme wa Pili.
Turasoma Abami ba kabiri igice cya 20, duhere ku murongo wa mbere. Bibiliya avuga ngo Hezekiya yongerwa iyindi myaka yo kubaho.
Ndio.
Muri iyo minsi Hezekiya aragwara agera hafi yo gupfa.
Ndio.
Bukeye uvugishwa n'Imana Yesaya mwene Amosi aza kuri we, aramubwira ati: "Utuku niko Uhoraho agize ngo tunganya ibyo mu rugo rwawe, kuko ugira utange utagikira." Kabiri. Maze Hezekiya ahindukiriza amaso ku rusika, asenga Uhoraho. Gatatu. Ati: "Tegera Uhoraho we, ntiwibuke ingene nagendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibyo ubona ko ari byiza." Hezekiya ararira cyane. Kane. Ariko Yesaya atararengana ngo ave mu nyubakwa, ijambo ry'Uhoraho riza kuri we riti: "Subira inyuma ubarire Hezekiya segaba w'abantu banje uti: uku niko Uhoraho Imana yawe sogokuru, Imana ya sogokuruza Dawudi agize ati: Ngo yumvise gusenga kwawe, abonye amosozi yawe, atewe azogukiza.
Ndio.
Uti maze ku minsi ugira umunsi ugira gatatu uzoduga uje mu ngoro yiwe.
Endelea.
Uti kandi ku minsi yawe yongeye ko imyaka 15. Uti kandi azokurokorana n'iki gisagara, agukure mu maboko y'umwami w'Abishuri.
Amen.
Uti kandi azo Ndio hiyo tu bwana.
Sita.
Ati kandi uti kandi azozigama iki gisagara kubwiwe no kubw'umusavyi wiwe Daudi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia likakusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa wafalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe.
Sasa huyu Hezekia alimtumikia Mungu.
Hezekiya yakoreye Imana.
Na katika kumtumikia Mungu hakukuwa na plani ya kwamba siku moja atakuja kupatana na magonjwa.
Mu gukorera Imana ntiyari afise umugambi n'umwe ko azoza guhura n'indwara.
Lakini siku moja ikatokea kama jinsi inatokeaga watu wote, akagonjeka.
Umunsi umwe nk'uko biba bishika aragwara.
Na alipogonjeka Mungu akaweka muhuri kupitia kwa nabii yake Isaya, akamwambia enda umwambie Hezekia hatapona, tengeneze mambo ya nyumba yake, akuje mbinguni tuendelee na maisha huku mbinguni.
Biciye rero mu gushikana isezerano biciye mu mvugishwa Yesaya, Imana ituma umuhanuzi Yesaya agenda amubwire ko azopfa, atunganye ibyo mu rugo rwiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Basi baada ya hapo Isaya kama nabii akatimiza wa agizo ambalo Mungu amempea.
Basi Yesaya nk'umuhanuzi ashitsa icyo Imana yamutumye gukora.
Basi alipomwambia nani Hezekia, Hezekia akapokea ujumbe akamwacha nabii akarudi.
Hezekiya yakira ubutumwa ubuhanuzi buvuye ku mukozi w'Imana Yesaya, aramureka aragenda.
Lakini Hezekia akasema, yani Mungu nilikutumikia hivi vyote nikufe saa hii?
Hezekiya arisubiramo aravuga ati none ko nakoreye Imana kweri ngiye gupfa gutya gusa?
Basi Hezekia akamwomba Mungu.
Hezekiya aca asenga Imana.
Akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilivyokutumikia
Yibutsa Imana ati buka Imana ingene nagukoreye
na uweze kuniponya.
Unkize.
Sasa mimi sijui wewe, kikikupata la kukupata utamkumbusha Mungu nini?
Jewe sinzi wewe, Niwahura n'ibibazo uzibutsa Imana iki?
Ni vizuri wakati wa kuomba kwako Mungu unamkumbusha na kile ulichomfanyia.
Ni vyiza mu gusenga kwawe uze wibutsa Imana icyo wayikoreye.
Hezekia hakuna dawa, alikuwa ni mfalme na dawa zote zilishindwa kumponya.
Yari umwami, imiti yose ananirwa kumukiza.
Nataka usikie vizuri, Hezekia alikuwa ni mfalme na mfalme alienda hospitali zote, lakini hakuna hospitali ama dawa iliyoweza kumponya.
Nagira wumve kano kantu, Hezekiya yari umwami yakoresha imiti yose ariko nta bitaro byagaragaje kumukiza.
Lakini dawa iliyomponya ni moja tu.
Ariko umuti wamukijije ni uyu gusa.
Alimkumbusha Mungu, kumbuka jinsi nilivyokutumikia na kwenda katika njia zako.
Yibukije Imana ati buka ingene nagukoreye no kugendera mu nzira zawe.
Na Mungu akakumbuka na Mungu akamponya.
Imana iribuka, Imana iramukiza.
Wapendwa, Mungu hakuna jambo hawezi kutufanyia.
Inshuti zanjye, ntacyo Imana itodukorera.
Madaktari wanaweza kuwa wameshindwa,
Nivyo abadokiteri bashobora kunanirwa,
watu wanaweza kuwa wamekuacha, lakini siri ya mafanikio yako,
abantu bashobora kuguheba, ariko ibanga ryo kunanirwa kwawe,
wewe mkumbushe Mungu kile unachomfanyia.
Wewe wibutse Imana icyo uyikorera.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, Haleluya.
Ninakupa siri leo, wewe mkumbushe Mungu kile unachomfanyia.
Wenda guhaye ibanga uyu munsi, nza wibutse Imana icyo uyikorera.
Kuna wakati magonjwa inaweza ikanisumbua.
Kidogo,
Hari igihe indwara zishobora kungora gato,
mpaka nashindwa sasa, hii magonjwa itaniua sasa, mbona tunanisumbua?
Ndavuga nti zino ndwara ko ziguma zingora zishaka kunyica.
Lakini waga ninajipiga kifua, nasema kwa jina la Yesu mimi sifi saa hii.
Canke ndavuga abana mu izina Yesu sindi wo gupfa uyu munsi.
Naanza kumkumbusha Mungu, sijaenda kuhubiri Australia, sijaenda kuhubiri Burundi.
Nibutse Imana ati sindagenda kuvuga ubutumwa muri Australia, sindagenda kuvuga ubutumwa mu Burundi, sindagenda kuvuga ubutumwa.
Naanza kumwambia Mungu, mimi nitakutumikia sana, bado wakati.
Canke ubwira Imana ati ndajaza gukorera cyane mu mwana nturagera.
Wakati wangu wa kukufa si saa hii.
Igihe cyane cyo gupfa si ubu.
Hata hiyo nimeshapata, watoto wangu wanajua, wakikuja tu hivi ni kuanza kutumikia Mungu.
Nibyo maze gusenga n'abana banje baje no gutanga gukorera Imana.
Ndio maana mimi siwezi kukufa moyo, kwa sababu ninajua nina insurance kwa Mungu.
Sinshobora gucika intege ko ndazi ko mfise assurance kuvuye ku Mana.
Haleluya.
Haleluya.
Mbona mfurahii? Kwani hamtaki kumtumikia Mungu?
None ko mushavuye ntimugomba gukorera Imana?
Watu ambao tunayojua siri ya kumtumikia Mungu tunasikia vizuri sana tunapohubiri injili kama hii.
Abantu dukunda gukorera Imana twumva neza mu gihe turiko tuvuga ubutumwa nk'ubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Mungu akamwambia Hezekia ati nitakuponya wewe na familia yako na nchi yako pamoja na vyako vyote kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi.
Imana ibwira Hezekiya ati nzogukiza wewe n'umuryango wawe n'ab'iki gisagara n'ibyawe byose kubw'umukozi kubw'umusabyi wanje Dawudi.
Haleluya.
Haleluya.
Unapomtumikia Mungu inawezekana wewe maisha yako ukapitia kidogo.
Birashoboka uri gukorera Imana ugaca mu bintu,
Lakini ninapokuambia unapomtumikia Mungu, mimi nina hakika katika uzee wako hautamaliza vibaya.
Nizera neza yuko ubananije ukorera Imana mu butama bwawe ruzorangiza nabi.
Alafu uzuri, unapokuwa umemtumikia Mungu, watoto wako ni lazima ile baraka ambayo Mungu hakukupa lazima watoto wako wataimiliki.
Umenye neza yuko umugisha utakiriye ni neza 100% abana bawe bazoiragwa, bazoraga umugisha.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na kitu tunamkumbusha Mungu wakati hali inatupata.
Ni byiza ko tugira ikintu twibutsa Imana mu gihe duhuye n'ibibazo.
Huyu mama yetu hapa wa kanisa siku moja alikuwa ananipa ushuhuda, hata ashakatoa ushuhuda hapa kanisani.
Mama w'ishengero amaze gutanga intahe, yashinga intahe.
Wakati alipomzaa ule mtoto wake Debora,
Amaze ashaka mu gihe agomba kwibaruka Debora,
hiyo mimba ilimsumbua sana kuzaa.
Iyo mbanyi yaramugoye cyane,
Mpaka mume wake akasema, bana wewe kubali kufanyia operation.
Ndamubwira ati yemera bagire operation.
Lakini ule mama akasema, yani namtumikiaga Mungu na hii mimba siwezi kufanyia operation mimi.
Aravuga ngo nkorera Imana nino ndanaza gukora operation mfise inda sinshobora kwemera ko bangira operation.
Yeye ndo alikuwa anafagia hapa na anafanya kazi zote za hapa ndani.
We niwe yakubura Agakora ibikorwa byose bya agiye kwibaruka,
Alipoenda kuzaa, madaktari wakasema, hakika wewe tunaona hutajifungua vizuri, lazima ufanye operation.
Abadokiteri bamubwira ati ntushobora, wewe ntushobora kwibaruka amahoro.
Akamwambia daktari ya kwamba mimi sizai kwa operation, nilimtumikia Mungu na nina hakika nitazaa vizuri.
Abwira umudokiteri Abwira umudokiteri ati sinshobora kubyara kuri operation kuko nakoreye Imana kandi ndabyara neza.
Hiyo ni ushuhuda ulio hai mpaka saa hii.
Icyo ni igishinga kizima na bugingo n'ubu.
Ndio maana huyo mama akiwaambia kuja mnisaidie kufanya usafi,
Nico gituma mubagira ngo muze mufashe gukora isuku,
wewe ukuje ama usikuje, lazima yeye atakuja kufanya usafi,
wewe nawe woza ntuze we araza,
kwa sababu yeye anajua faida ya kumtumikia Mungu.
kuko azi inyungu yo gukorera Imana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 11
Tubona muri Yohana igice cya 11
ya kwamba kulikuwa na familia fulani hivi, ilikuwa ni wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Tubona ko hari umuryango w'abakobwa babiri, abigeme babiri n'umusore umwe.
Yesu alipokuwa katika pitapita zake za kuhubiri akapatana na Maria na Marta
Yesu ari mu igendagenda rye ry'ivugabutumwa ahura na Mariya na Marita, Ahura na Lazaro.
na akapatana na Lazaro. Basi hawa watu wakakuwa marafiki, wakamwambia Yesu, enda kuhubiri kwenye unatoka, lakini ukimaliza ibada yako ndugu, si ukuje hapa, huwa unakula chakula na unalala.
Babwira ati Yesu wewe uzogenda kuvuga ubutumwa ariko uhejeje uzuza muhira ufungura.
Na Yesu akafurahia, akawa anaenda anafanya kazi zake na anakuja kwa Marta na Lazaro, anakula msosi na kazi inaendelea.
Yesu arabinezererwa akajya agenda kuvuga ubutumwa, avuyeyo akaza agafungura.
Na ninampenda sana, napenda sana siri ya kumtumikia Mungu.
Je ndakunda cyane ibanga ryo gukorera Imana.
Na walimpenda tu hivyo Yesu na wakamsaidia, wakajua tunatumikia Mungu tu.
Mwaramukunze bamenya ngo turiko dukorera Imana.
Lakini siku moja hawakujua kwamba kaka yao siku moja atakufa.
Ntibari bazi yuko umunsi umwe musaza wabo azopfa.
Na Lazaro mwenyewe hakujua kama siku moja atakufa.
Lazaro nawe ntiyari azi ko umunsi umwe azopfa.
Akaendelea kumtumikia Mungu tu kwa moyo mzuri.
Babanira gukorera Imana n'umutima mwiza.
Siku moja kikaumana, Lazaro akagonjeka.
Umunsi umwe biraba, Lazaro aragwara.
Ninapenda ujumbe dada zao waliotuma kwa Yesu.
Ndakunda cyane buno butumwa cyangwa se message barungikiye Yesu.
Hebu acha tusome mstari wa kwanza, sura ya 11 Yohana mstari wa kwanza
John chapter 11 verse 1
mpaka 3.
Yohana 11 umurongo wa mbere gushika kuri 3.
Ndio.
Haravuga ngo Yesu azura Lazaro. Hari uwaragwaye, ni Lazaro w'i Betaniya, ni wa musozi Mariya na mwene nyina Marita babako. Uwo Mariya niwe yasize Umwami Yesu amavuta atamirana ku birenge, amuhanaguza umushatsi wiwe. Uyo Lazaro yaragwaye, niwe musaza we. Bashiki biwe batuma kuri Yesu bati: "Mugenzi, wa wundi ukunda aragwaye."
Haleluya.
Amen.
Unasikia hiyo ujumbe?
Urumva ubwo butumwa?
Yesu aliponya wengi.
Yesu yakijije benshi.
Kuna mama alikuja akamwambia, mtoto wangu anaumwa, kuja umponye.
Hari umuntu yaje ati: "Umwana wanje aragwaye, ngwino umukize."
Kuna mwenye alikuja akamwambia Yesu, nisaidie uniponye.
Hari uwaje ngo: "Yesu, mfashe unkize."
Hakuna hata mmoja mwenye alisimama akasema mimi rafiki yako niponye.
Nta muntu yigeze agaragara ngo: "Jewe ni umugenzi wawe, nkiza."
Lakini hawa wadada wangeweza kutumia lugha ambayo wengine walikuwa wanatumia.
Aba bakobwa bari gukoresha imvugo y'abandi bakoresha.
Wangetuma wakamwambia, hebu mwambie Yesu akuje kutusaidia, Lazaro ni mgonjwa na
Bari gutuma bakabwira: "Mubwire Yesu aze kudufasha ko umusaza wacu arwaye."
Lakini waliweka kaneno kamoja, nataka usikie.
Hari ijambo bashizeko.
Akasema rafiki yako ni mgonjwa.
Ti wa wundi ukunda aragwaye.
Rafiki yako.
Mugenzi wawe ukunda aragwaye.
Mbona wengine hawaendi kusema Yesu rafiki yetu ama nani? Wanasema tu kuja utusaidie, mtu fulani ni mgonjwa.
Kuko abandi bagenda kuvuga ngo dufashe gusa udukize, batavuga ngo mugenzi.
Na wewe katika maombi yako kuna wale ambao maombi yao ni kule tunasema Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ni sawa kuomba hivyo.
Hari abandi bantu mu masengesho bati: "Mana mfasha, mfasha, mfasha." Ni sawa kubisenga ibyo.
Lakini ni vizuri uombe kama kina Martha, useme rafiki yako, uwe na kitu cha kujifuna mbele ya Mungu, useme Mungu, nikigonjeka ni nani atafagia kanisa? Ni nani atabeba spika? Ni nani atafanya protocol? Sasa unakuwa na kitu unachojisifu ndani ya
Ni ngombwa ugira icyo wirata imbere y'Imana ati: "Mana, ninagwara nindaza gutwara ivyombo, nindaza kuririmba, nindaza kugira protocol, ninde ninde?"
Yaani uwe na kitu unajisifu nayo mbele za Mungu.
Ugira icyo wiratira imbere y'Imana.
Yaani unaomba maombi ya fear, ya proud.
Uri usenga amasengesho yo kwirata.
Yaani unajisikia.
Wiyumve.
Hawa watu walimwambia enda umwambie Yesu rafiki yako ni mgonjwa.
Tigera mubwire Yesu ati mugenzi wawe ukunda aragwaye.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akakawia kawia kidogo.
Yesu aracererwa.
Na Lazaro akakufa.
Lazaro aracikana.
Na baada ya kukufa Yesu akakuja.
Yesu, Lazaro amaze gupfa, Yesu araza.
Ndugu mpendwa, nataka nikwambie, unapomtumikia Mungu au una insurance ya Mungu.
Nshuti mukundwa, reka ndakubwira, Uri ukorera Imana ufise assurance mu Mana.
Hata kama unaomba unaona leo haujajibiwa,
Nawe usenga ukabona nturishurwa,
kama unamtumikia Mungu usiwe na wasi, ndugu mpendwa.
ariko niba ukorera Imana, Ntugire amakenga.
Nilikuwa nataka nikukumbushe, hata Lazaro aliugua mpaka akafa na akaomba maombi yake ya kujibiwa.
Nagira ndakwibutse, Lazaro yarasenze amasengesho avuga ati: "Umucuti yanjye iri hehe?" Gushika acikana arapfa.
Lakini haimaanishi kwamba Yesu hakusikia maombi yao.
Ariko ntibisigura ko Yesu atumvise ugusenga kwawe.
Na Yesu akakuja akapata Lazaro amefariki.
Yesu amaze gushika asanga Lazaro yacikanye kare.
Hebu acha tusome mstari wa 32 na 37 tusikie.
Reka dusome kuri 30 verset 32 gushika kuri 30 36. Biravuga ngo Mariya ashitse aho Yesu ari, amubonye, yikubita imbere y'ibirenge vyiwe ati: "Mugenzi, yuba bari hano, musaza nje ntaba yahwereye." 33. Yesu abonye uko arira n'Abayuda bari kumwe nawe bararira, agira ikigumbagumba mu mutima, arawuhagarika, arababaza ati: "Mwamutaye hehe?" Bati: "Mugenzi, ngwino urabe." Yesu ararira.
Abayuda baravuga bati: "Ingene yamukunda."
Shuka chini.
37. Ariko bamwe muri bo baravuga bati: "Mbega uyo yahumuye amaso y'impumyi ntiyoshoboye kubuza uyo ngo ntapfe?"
Basi wacha nisome. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu angelikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, amemweka wapi? Kamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfungua macho yule kipofu, hakuweza kumfanya na huyu asife? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unapomtumikia Mungu wakati majaribu yameinuka, kuna watu watakao kusengenya.
Mu gihe ukorera Imana ibigaragazo bije n'abantu bazokuvuga.
Kuna watu watasema, sasa wewe unamtumikia Mungu mwenye yuko ama mwenye kipofu?
Hari abantu bazovuga ngo ukorera Imana iriho cyangwa Imana y'impumyi.
Kuna hata siku na wewe shetani atakuhubiria kwa masikio yako, moyo wako anze kusema ati kuanzia nimemtumikia Mungu kweli, mbona ninapitia haya?
Hari umunsi Satani azobwira mu matwi yawe ngo kuva nakoreye Imana ko niki niko nca muri bino.
Wanadamu wanapenda masengenyo.
Abana b'abantu bakunda kuvuga.
Wewe kuwa tu vizuri, kila mtu atakusifu.
Wewe mera neza, abantu bose bazokurata.
Saa hii tunaendelea na hii huduma, hakuna mtu anaweza kutusema vibaya.
Igihe tubandanya kuno murimo nta muntu atuvuga nabi.
Lakini ikitokea tufungwe, kila mtu, mimi nitakuwa tangazo kwa kila mtu, ile kanisa ya Ibrahim imefungwa.
Hageze ikibabuza tukugara, boca batangura guhindura uruvugo.
Utasikia watu waanza kusema ule kijana ako na kiherehere, tulikuwaga tunamwangalia
Tujya musore yita imbere cyane, twari twaramubariye.
na anajifanya napenda Mungu, si amemshinda wewe, Mungu wake ako wapi?
Yigira ko akunda Imana, iyo Mana yiwe iri hehe?
Hivyo ndivyo wanadamu walivyo.
Uko niko bana abantu tumeze.
Na unamtumikia Mungu ukichelewa kupata mtoto,
Iyo ukoreye Imana ugacererwa kuronka umwana,
watu wanasema huyo naye anajifanya namtumikia Mungu, mbona hapati sasa mtoto?
Bacavuga ngo ujya muntu akorera Imana ko ataronka umwana.
Waache kutudanganya Bwana.
Areke kuduhenda.
Hivyo hata Yesu alimwambia kama Lazaro alikuwa ni rafiki yako, uliponya ule, mbona huyu naye utakuja?
Na Yesu aramubwira ati: "Wewe none ko wazuye benshi kandi Lazaro akaba ari inshuti yawe, utamukijije?"
Unajifanya wewe ni Unajifanya wewe ni rafiki, rafiki gani? Ovyo kabisa, hakuna rafiki hapo.
Wewe ugaca bigira ngo ni umugenzi, wewe wari fake kabisa, rafiki fake.
Na hivyo ndivyo maisha tunayoishi.
Ubwo nibwo buzima tubayeho.
Wakati rafiki yako unamlilia shida, akishindwa kukusaidia,
Igihe rero utakambye umugenzi, inshuti yawe, ati: "Ntabara, ufise ikibazo,"
watu unaanza kusema achana na hao watu, watu wa siku hizi ni wabaya. Sisi yote tunayasema.
Reka n'abantu b'ino minsi basigaye barabononekeye, ni babi cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nabicwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tupigie Yesu makofi.
Dukomere Umwami Yesu.
Hata Yesu alimwambia, wewe unajifanya uko rafiki, mbona amekufa sasa? Aenda huko, hakuna urafiki wako.
Ni wewe wigira umugenzi, wowe none ko yapfuye.
Hata Marta na Maria wakamwambia Yesu, ungelikuwa hapa kaka yetu angekufa.
Nabo nyene bamubwira ati: "Yuba hano Yesu nabo bari Lazaro naba yapfuye."
Mimi nataka nikwambie hivi, wakati Yesu hajakuja, nina hakika Yesu alikula masengenyo ya kutosha kina Marta na Maria wakijidoga, yani wakijiongelesha,
Jewe ndakubwira, Yesu ataraza, Je ndazi neza yuko Yesu atarashika baridoze cyane ati: "Uyu mutipe bimeze bite?"
Kwa sababu lazima wameuliza mwenye wametuma,
Barabajije uwo batumye.
Ulimuona?
Waramubonye?
Ulimwambia?
Waramubwiye?
Alisemaje?
Yavuze gute?
Ati hakunijibu kitu.
Ntacyo yanyishuye.
Wakasema huyu Yesu, yani na venye alikula kwetu hii miaka yote,
Yesu ukuntu twamugaburiye imyaka yose,
na venye tunampenda kila kitu tumempea,
ingene twamukunda tukamuha buri kintu cyose, yakijije naka,
ameponya ule mtu mpaka na marafiki sasa, majirani ndio wabaya wakakuja.
Ababanyi nabo baca baraza bongera
Oh, unajifanyaga mnampenda Yesu,
Oh, mwigira ko mukunda Yesu, Uyu nshuti yanyu yapfuye.
sasa ndio huyo Lazaro amekufa. Ninawaambiaga hata kimbelembele, huyo jamaa si mtu,
Narababwiye mureke kwita imbere, Yesu si umuntu.
Huyo jamaa ana roho mbaya sana.
Afise umutima mubi cyane.
Nina hakika lazima Yesu alimsengenya.
Je ndazi yuko Yesu urusaku rwarabaye baramuvuga.
Wacha wewe upate pesa alafu ndugu yako mpate matanga huko ukose kutuma pesa ya sanduku.
Reka wewe uronke amafaranga hanyuma ureke gutuma amafaranga y'amaziko.
Huyo jamaa ana roho mbaya sana.
Uyo muntu afise umutima mubi cyane.
Pesa zake anakula peke yake, hata hawezi kutusaidia.
Amahera yiwe yajya wenyine, Ntashobora kudufasha.
Kwanza akitaka akufe.
Nashaka apfe.
Hata Yesu alimsengenya Haleluya.
Na Yesu baramuvuze. Amen.
Lakini kwa sababu Marta na Lazaro walikuwa wanamtumikia Mungu,
Ariko ko Marita na Lazaro na Mariya bakora Imana,
alikuwa na insurance in as long as ameshamwona.
Mungu,
Abari bazi neza ko bamaze gusenga Imana, Imana yari kubafasha.
lazima Mungu angewasaidia. Kwa kuwa wanamtumikia, Hata kama Lazaro alikufa, Biblia inasema alikuja Yesu na akamfufua.
Kuko bayikorera. Nubwo Lazaro yapfuye, Yesu yaraje yongera kumuzura.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu abicaye.
Lazima uwe na insurance ya kumtumikia Mungu.
Ni ngombwa ugire assurance yo gukorera Imana, icyemezo cyo gukorera Imana.
Unapomtumikia Mungu hauwezi ukateseka kama wengine.
Iyo ukorera Imana ntushobora guhangayika nk'abantu.
Na hata ukiteseka, mateso yako ni ya muda tu.
Naho wohangayika Amagorwa yawe ni ay'igihe gito.
Lazima Mungu atakusaidia.
Imana ni ngombwa izogufasha.
Wacha tusome Zaburi 37 mstari wake wa 25.
Reka dusome Zaburi 37.
Tunajifunza kuhusu faida ya kumtumikia Mungu.
Turiko twiga inyungu yo gukorera Imana.
Unapomtumikia Mungu, mpendwa, unakuwa na ujasiri wa kutembea na Mungu.
Nshuti yanje, iyo ukorera Imana uba ufise ubuhamya cyangwa se uba ufise intege zo kugendana n'Imana.
37 Biblia inasema
37 aravuga ngo Zaburi 37.
32, Zaburi 37 25.
Turasoma mu izina rya Yesu. Uhereye nkiri muto, none ndashaje, ariko sinigeze kubona umugororotsi yahebwe cyangwa urubyaro rwiwe rusegerereza ibyo kurya.
Amen.
Reka nsubiremo.
Ehe, subira.
Uhereye nkiri muto, none ndashaje, ariko sinigeze kubona umugororotsi yahebwe cyangwa urubyaro rwiwe rusegerereza ibyo kurya.
Amen. Wacha tusome kwa Kiswahili. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia Daudi anasema nimekuwa kijana sasa ni mzee jamani.
Biravuga ngo nari nkiri muto, none ndashaje,
Sijawahi kuona mtu aliyejitolea kumtumikia Mungu anahangaika.
ariko sinigeze kubona umugororotsi yahebwe.
Kumbuka Daudi ndiye mtu wa kwanza alipata mateso hapa duniani.
Wibuke ko Dawudi niwe muntu wa mbere yahuye n'ibyago hano ku isi.
Alikuwa mfalme akitafutwa uwawe karibuni miaka 20.
Yabaye umwami yahizwe imyaka 20 yicwe.
Aliishi kwa kujificha kwa mapango.
Yabayeho kwinyegeza mu masenga.
Daudi ni mtu alipitia shida sana.
Ya Dawudi yahuye n'ibibazo byinshi.
Lakini ninashangaa huyu mtu aliyepitia shida zote,
Ariko ndatangara n'umuntu yahuye n'ibibazo byose,
mpaka mtoto wake Absalomoni alitaka kumuua ili apindue ufalme.
Umwana we Abusalomu yagombye kumwica ahindura ubwami.
Absalomu alitaka kupiga kudeta baba yake.
Abusalomu yagombye guhindura intwaro ya se.
Alitaka kunyakua ufalme wa baba yake kwa nguvu.
Yagomba gufata ubwami bwa se ku nguvu.
Na washauri wa Daudi wakamshauri mtoto wa Daudi ati amfate Daudi na amuue.
Abahanuzi rero b'umwana ba Dawudi bahanura umwana ngo akurikire se ngo amwice.
Haleluya.
Amen.
Na kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Ahitofeli.
Hari umuntu yitwa Ahitofeli.
Huyo jamaa Biblia inasema alikuwa akikupa ushauri ni kama ni Mungu amekupa ushauri.
Iyo yaguhanuye yari nk'Imana iguhanuye.
Ni kama ni Mungu alikuwa anakwambia.
Ni nk'aho ari Imana ikubwiye.
Na alikuwa ni mshauri wa Daudi.
Yari umuhanuzi wa Dawudi.
Na akamwacha Daudi akaenda kujiunga na mtoto wake.
Asiga Dawudi agenda kwiyunga n'umwana wiwe.
Na akamwambia Absalomu, lazima baba yako akufe
Abwira Abusalomu ati ni ngombwa so apfe, Wewe ube umwami.
na wewe ukuwe mfalme. Na Daudi akatoroka akakimbia.
Dawudi arahunga.
Daudi ni mtu ambaye aliyepitia matatizo mengi sana, Lakini leo ninashangaa, Anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mtu aliyemtumikia Mungu.
Dawudi yahuye n'ibibazo byinshi. Ariko uyu munsi ndatangaye. Ati nari umusore, none ndashaje, Sinigeze kubona umugororotsi yahebwe.
Na hakumalizia hapo, akasema mpaka watoto wake.
Ariko ntiyarangiriza Cyangwa urubyaro rwiwe.
Unapomtumikia Mungu mpendwa,
Nshuti yanje, mu gihe uri gukorera Imana,
hata uzazi wako, uzao wako unaurithisha baraka za Mungu.
Urubyaro rwawe uba uriko ururagisha umugisha w'Imana.
Tumpigie makofi Mungu wetu.
Dukomere Imana amashyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Basi kumtumikia Mungu ni baraka sana.
Kubw'ibyo gukorera Imana n'umugisha udasanzwe.
Wacha niseme conclusion tumalize.
Reka ngire conclusion ndangiza.
Kwa sababu ya kumtumikia Mungu, watu hata wakifa wanafufuka.
Kubwo gukorera Imana, Abantu naho bapfa barazuka.
Tabita alikuwa mgonjwa na akafa,
Tabita yakoreye Imana yaragwaye arapfa.
Lakini Petro alienda kumtoa kwenye alipokuwa huko Yopa,
Ariko Petero bagiye kumukura iyo ari Yopa,
wakamuleta na wakasema Tabita alikufa, lazima umfufue huyu mama.
Tabita yapfuye ariko utegerezwa.
Kumuzura.
Oh jamani, namuona Rahabu.
Ndabona Rahabu.
Alikuwa ni kahaba tena malaya, Lakini watumishi wa Mungu walipofika nchi ya Kanaani, yeye akawapokea na akawaficha.
Yari indaya idasanzwe. Abakozi b'Imana bageze i Kanani, arabakira, arabanyegeza.
Biblia inasema watu wa Kanaani wengi walikufa, lakini nyumba ya Rahabu na ndugu zake,
Biravuga ngo Abanyakanani benshi barapfuye,
lakini Rahabu na ndugu zake wakapona.
Ariko Rahabu n'umuryango wiwe urakira.
Wewe utamkumbusha nini wakati wa matatizo?
Wewe uzibutsa Imana iki mu gihe cy'ibibazo?
Lazima ukaweze kuwa na ujasiri wa kumwomba kwa sababu unajua unamtumikia Mungu.
Gira umwete wo gusenga kuko uzi gukorera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Kuna furaha kumtumikia Mungu.
Hari umunezero mu gukorera Imana.
Na ndio maana mimi nikipatana na mtu siwezi kukosa kumwambia karibu kwetu kanisani,
Nicyo gituma iyo mpuye n'umuntu simbura kumubwira ngo kaze iwacu gusenga,
kwa sababu ninajua unapotangaza habari njema ni mojawapo wa kumpendeza Mungu.
Kuko ndazi igihe uri gutangaza inkuru nziza ni kimwe mu gukorera Imana.
Na lazima vikwazo vitakuwa, lakini endelea kutumikia Mungu.
Ni ngombwa ibitsitaza bizoba, Ariko bandanya ukorera Imana.
Mungu ndiye mtetezi wako.
Imana niwe mugwanira.
Mungu ndiwe kimbilio lako.
Imana niyo buhungiro bwawe.
Mungu ndiye atakayekusaidia.
Imana niyo izogufasha.
Sasa inapendeza kumtumikia Mungu wakati unajua mtu fulani ndiye atanisaidia,
Birabere gukorera Imana kuko uzi umuntu runaka niwe azomfasha, kugira ngo wisembe kuri we, ni ngombwa umukorere, Ni ngombwa ukore akazi.
ili ujipendekeze kwake, lazima umtumikie, lazima ufanye kazi. Mimi nakumbuka nilipokuwa naishi kwao na watu,
Je ndibuka igihe nabaye ku bantu,
lazima ningeamka asubuhi, kama ni kuosha masahani naosha, kama ni kuenda kuleta maji kwa tapu naenda kuleta maji.
narabyuka mu gatondo nkoza ivyombo, Nimba ari ukuvoma nkagenda kuzuza imibindi.
Na ukiishi maisha hiyo, kila mtu anasema ule mtoto ni mzuri.
Ubaye ubwo buzima, Abantu bavuga ati uwo mwana ni mwiza.
Sasa ukitaka kujipendekeza kwa Mungu, hebu mtumikie.
Nawe bagomba kwisembereza ku Mana, Yikorere.
Wakati shida itakupata, utasimama mwambie Mungu, kumbuka jinsi
Ikibazo uzohagarara wibuka Mana ingene nagukoreye, Ibuka ingene nagukoreye.
kumbuka jinsi nilivyokutumikia. Mungu mpendwa, wewe utasimama na nini mbele ya Mungu?
Nshuti mukuru, uzohagarara n'iki imbere y'Imana?
Alafu uzuri wa yote,
Cyiza ikishi kirenze byose,
Biblia inasema kila chochote unachofanya kinaandikwa,
ati icyo ukora cyose kirandikwa.
Na siku ya ufufuo tutavikwa taji ya kuwa tulimtumikia Mungu, na Yesu atachukua kitambaa na atapanguza machozi na aseme, karibu kwangu mwenjoy, karibu kwangu mfurahie, umepumzika mateso ya duniani.
Igihe cyo kuzuka tuzokwambara ibitsibo yuko twakoreye Imana. Yesu azofata igitambara aduhanagura amarira, avuge ngo kaze iwacu munezerwe, kaze munezerwe, Wararuhutse imiruho mu isi.
Kumtumikia Mungu sasa faida leo na maisha yajayo.
Gukorera Imana rero hariyo inyungu uyu munsi n'ubuzima buzoza.
Na Mungu awabariki sana.
Umwami Yesu abahezagire.
Tusimame tushukuru Mungu.
Muhaguruke dushimire Imana.